Ni mara chache sana kuona mrembo kama huyu anashabikia timu ya Kagera Sugar. Kama unavyojua mpira wa Tanzania, it's either Yanga, Simba ama Azam, lakini huyu anakufa kwa ajili ya Kagera Sugar. Dada, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sila Mnyawami, natokea Kagera hii hii Bukoba.
Na sauti imekauka.
Sauti imekauka kwa kweli, leo tuna furaha wana Kagera, tumefurahi sana kwa ajili ya timu yetu ya Kagera Sugar.
Hongera kwa ushindi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga kila kitu, kwa hiyo hatuna budi kumrudishia sifa yeye.
Okay, Kagera Sugar sasa hivi chini ya kocha Juma inafanya vizuri sana. Nyinyi kama mashabiki, kitu gani hasa ambacho mnajivunia kwa sasa hivi?
Kiukweli tunajivunia uwepo wa kocha mpya ambaye ni Juma Kaseja. Inaonekana kwamba amekuja na mbinu mbadala, amekuja kwa kujitoa kwa moyo wa dhati katika kuinusuru Kagera Sugar. Kama tunavyoona ilikuwa iko kwenye hali kidogo sio nzuri, lakini kijana wetu Kagera Sugar, Juma Kaseja alishakuwa yuko Kagera Sugar before, then akaondoka akarudi tena. Kwa hiyo ni mtu pia anayefahamu vizuri Kagera Sugar. Na kikubwa baada ya kurudi safari hii tumeona ushirikiano mkubwa kuanzia kwa mkuu wetu wa mkoa, mama yetu Hajat Fatuma Mwassa, mkuu wetu wa kiwanda CEO wetu Mr. Sanjeev, pamoja na meneja mwajiri Mheshimiwa Francis. Wote kwa pamoja tumeona kuna mwamko na msukumo mkubwa wa kuitafuta Kagera Sugar ambaye ndio muhimili unayowakilisha mkoa wetu. Kwa hiyo sote mimi niombe tu kwa wana Kagera kwa ujumla, kama ambavyo tumeshuhudia leo hii timu yetu imetupa ushindi, imetupa furaha. Basi tuendelee kuungana kwa pamoja, tuendelee kumuunga mkono kocha wetu Juma Kaseja. Kiukweli ana maono na atatuvusha. Kikubwa ni ushirikiano na tuzidishe dua pia.
Okay, Kagera wanaenda Mbeya kukutana na Prison. Tutegemee ushindi?
Inshallah, naamini katika ushindi na naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Ametuonyesha leo hii na kule anaenda kutufanikisha. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu, tunamtanguliza Mungu, tunaamini tunakwenda kunyakua pointi zetu muhimu ngapi? 3 kwa mara nyingine chini ya Juma Kaseja. Tunazinyakua kule Mbeya.
CRDB Confederation Cup mnakutana na Singida. Ni sio klabu ya kitoto. Singida, mna kipi cha kuambia Singida hasa?
Kiufupi niwaambie Singida wajipange. Kagera ya sasa sio ile waliokuwa wanaifikiria inaelekea kushuka. Kagera hatushuki, tumejipanga imara. Kwa hiyo na wenyewe wajiandae, tunakwenda kuwaonyesha show kama iliyofanyika siku ya leo. Kwa hiyo wajipange tu.
Asante.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Kagera Sugar kutokea hapa mkoa wa Kagera, Bukoba. Mimi naitwa Whitney Wanda, lakini nikumbushe kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Magic Builders. Hawa ni wauzaji wa White Skim Wall Putty, wall putty ambayo inafanya vizuri sana kwa wale ambayo kuta zako zinasumbua kwa fungus, zinaingiliwa na maji, zinakuwa na vitu havieleweki bwana. Ukienda katika duka lolote Tanzania linalouza vifaa vya ujenzi, ulizia White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders. Lakini nikumbushe kwamba kama wewe ni mtu una ndoto ya kuwa na smartphone lakini haujaweza kuwa nayo, Mandasi Store wapo kwa ajili yako. Tanzania nzima wanapatikana maduka yao, nenda kakope simu, lakini kwa kianzio kidogo tu utakuwa na kitambulisho chako chochote cha mpiga kura, leseni, lakini pia cha NIDA. Ukienda katika maduka yao unaweza kupata. Kwa hapa Bukoba wanapatikana roundabout pale karibu na Cuba. Hawa ni Mandasi Store na mimi naitwa Whitney Wanda. Tukutane wakati